Kura zake nyingi sana tutampa, kwa sababu kwanza tunamkubali afu tunamwamini.
Mpaka zinamwagika. Tunampenda sana kwa sababu anasikiliza wanyonge, anatusaidia, ndio maana tunampenda.
Okay.
Kwa hiyo kura zote tunampa mpaka zimwagike.
Sawa.
Mama yetu anatuthamini, anatupenda na sisi tunampenda, lazima tumpe kura zetu zote. Yaani hotuba zake anazotoa ni nyingi na zote anazifanyia kazi. Alisema shule, mashule tayari, alisema mahospitali, mahospitali tayari, kusaidia akina mama yatima tayari.
Hospitali tayari.
Kwa hiyo tumemkubali kwa vitu vyote. Vitu vyote alivyotuahidi kavifanya, na hii sasa hivi tena atatufanyia. Ndio maana tunamchagua kwa nguvu zote. Samia tunakupenda
Nakupenda sana mama.
Hakuna mtu yoyote anaweza kupata zaidi ya kwako mama.
Naona chama chetu ni kizuri na tunategemea ushindi mkubwa Oktoba 29 kwa sababu hakuna kama Samia. Kwa hiyo tunao ushindi mkubwa. Tunategemea atueleze kwamba ni vitu gani ambavyo anategemea kutufanyia. Ameshafanya, kwamba anataka tufanyie nini zaidi ili tuweze kumfurahia zaidi Dr. Samia.
Hizi ni noma. Hebu angalia baibu hili baba. Hapa ni baibu la kufa mtu baba.
Tumejiandaaje?
Tumejiandaa kuwa ni kutiki tu yani.
Oktoba 29.
Kaka usiwaze, yani ni tiki.
Unategemea kusikia kitu gani kutoka kwa Dr. Samia leo?
Na leo hapa hata kuja na mambo mazuri vibaya mno kaka.
Katika hotuba yake.
Hapa kila mwananchi ataelewa kwamba yule ni mnyama, yule ni yani mambo yote jamaangu.